Mbele za watu. You speak without any fear, abusing our president. What is that? Tunaelekea wapi kama taifa? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? As a nation, where are we heading to? Ninaweza kuwa sijasoma, but I have wisdom of God. Let us just respect each other. Let us just respect each other. Let us just respect each other. Viongozi wote mimi ninawapenda, ninapenda my president sababu ninajua ya kwamba asingekuwa Mungu, our president hangekuwa hapo ambapo ako. Ninapenda kiongozi wetu wa upinzani, His Excellency Raila Amolo Odinga. Ninawapenda, ni viongozi wetu. I must respect them, sababu siku moja hata mimi nitakuwa kiongozi. Lakini kinachonishangaza, watani respect kile ambacho unafanyia kiongozi, kile ambacho unafanyia ndugu yako, tarajia tu, tarajia tu, tarajia tu, hicho ndicho utakachokipata. Ndugu zetu wa Kikuyu, ndugu zetu wa Luhya, ndugu zetu wa Luo, ndugu zetu wa Kikuyu, ndugu zetu wote Wakamba, wacha tukamrespect rais wa nchi ya Kenya ili akaweze kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika. And our president, respect the word of God, respect church, kwa sababu ninajua ya kwamba our president ni mtu ambaye ameokoka, na haswa tukaweze kurespect neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ufunguo, neno la Mungu ndio hekima. Anamwambia mtumishi wake ya kwamba ninakupa funguo, huyo ni Simon Peter, ya kwamba chochote ambacho utakifungua ulimwenguni, mbinguni kitafunguliwa. Eh? Anampa rais mamlaka ya kwamba ukifungua kilio mbinguni kitaliwa hata duniani, ya kwamba ukifungulia fedha mbinguni zitafunguliwa hata duniani, ya kwamba ukifungulia mambo mazuri, ukifungulia vifo mbinguni vitafunguliwa duniani. That is what I want you just to know. Vitu zingine ambazo tunalia katika nchi ya Kenya, it is not our leaders, it is us. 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 Sisi kama wananchi wa Kenya is not our leaders. Ingia shambani, enda lima. Ingia kazini, enda fanya kazi. Viongozi wetu hawatakuwekea chakula mezani. Ninawaambia tu, hawatawawekea chakula mezani. Fanya kazi, usikuwe mfungwa wa mtu. Ikifika ni wakati wa neno, soma neno, jua ya kwamba Mungu anazungumza nini kuhusu maisha yako. Ikifika na wakati wa kufanya kazi, go work, enda fanya kazi. Mnalialia hakuna kazi katika nchi ya Kenya. Kazi iko, unangoja kuandikwa wapi? Hata kama ni wewe rais, utatafuta, utatoa wapi kazi ya kuandika watu milioni 50 na kitu? Ninasema kwamba fanya kazi kwa mikono yako, fanya kazi kama kijana, wacha kutangatanga street na kulialia. Fanya kazi.
Kuchoma mtura ni kazi. Eh? Kuendesha kazi katika mijengo ni kazi. Bora tu inaleta chakula mezani. Weka digrii yako kando, enda tafuta kazi. Mungu atakubariki ukiwa pale. Mungu atakubariki ukiwa pale. Nina ushuhuda wa kijana mmoja ambaye alikuwa na degree, akasikia kwamba county inatafuta watu ambayo inaenda kuandika kazi NYS 2017, nikiwa mmoja wao. Huyo kijana akaenda kwa NYS, akaenda akafanya kazi kama kijana tu wa mkono wa kulima mashimo, mitaro. Tulikuwa naye tukafanya kazi, lakini wakati mmoja akiwa pale akasikia ya kwamba county government inataka commissioner. Unajua commissioner wewe? Kiongozi, CEO wa Kakamega County. Ya kwamba kijana akaenda akiwa pale, angekuwa pale muujiza wake haungempata, lakini akiwa pale akasikia ya kwamba Kakamega County inahitaji kiongozi CEO wa county. Akapeleka makaratasi, akapeleka makaratasi yake, na imagine alipopeleka makaratasi yake, kwanza walikuwa wanataka mtu wa form 4, na akapeleka makaratasi zake huko plus na degree akaattach, na akapeleka na akaomba Mungu. Aliona milipuko, alikuja kuniambia, "Boniface, nimepeleka tu, niko tu na imani, wacha Mungu akafanye kazi yake." Wakati mwingine unaachia Mungu akaweze kufanya kazi yake. Akakuja kuniambia, "Boniface, eh? Boniface, tuombe pamoja." Na tukaomba. Shocking thing, huyu kijana alichukuliwa, he qualified kuwa manager wa county. Ninasema nini? Mungu hatakupata kule kwa mandizi kama umeenda kutulia tu. Mungu hatakupata pale mahali pako pa kazi. Mungu atakupata pale mahali pako pa kazi. Mungu hatakupata kwa street ukilia, "Ruto must go, Ruto must go." Hapana, Mungu atakupata ukifanya kazi. Hata nikikumbuka katika maandiko, wakati ambapo Yesu alikuwa anatafuta wanafunzi wake, kuna wale ambapo wao aliwapata wakiwa katika nini? Katika bahari wakivua samaki. Mbona hakuchukua idlers katika street? Mungu hatakupata ukikunywa chang'aa ndio akakuchukue. Mungu hatakupata ukijana miraa. Mungu atakupata ukifanya kazi na atakuchukua kwa sababu ya kufanya kazi yake, na atakuchukua kwa sababu upate kazi ili kazi yake ikaweze kuinuliwa. Mimi ambaye ninaongea, nina ushuhuda ya kwamba nilikuwa nafanyia mtu katika duka, lakini Mungu akaniinua. Saa hii niko na duka yangu, niko na kisiagi. That is the God we serve. That is the God we serve. Sio kujipiga kifua, ninakupa ushuhuda. Sababu mbona wakati ambapo nilikuwa nakunywa pombe kule, wakati ambapo nilikuwa nakuvuta bangi, wakati ambapo nilikuwa katika usharati, Mungu hakunitafuta kule. Anangoja, anaona hard working yangu, jinsi ambavyo ninafanya kazi. Anajua kwamba kumbe Boniface ninaweza muamini na kazi, na ananipea kazi na ninafanya kazi. That is the thing. And I still believe God for big miracle. Na nitawaambia, nitawaeleza, nisema kata hata nitawaeleza, nitawaambia ya kwamba kuna Mungu ambaye tunamwabudu. Wakati mwingine haifai tukuwe tunabembeleza tu vitu. Tengeneza antena yako na Mungu ikawe.
Kila wakati umwabudu Bwana, kila wakati mwimbie Bwana, mwambie Bwana jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo. Bwana unanijua. Mimi sijakuja katika ulimwengu huu kuteseka, but have come with one agenda to worship the Lord. Na sitamwabudu Bwana alafu nikuwe maskini, sababu vitu vyote ambavyo viko katika ulimwengu huu ni vya Yesu, ni vya Mungu. Vyote ambavyo tuko navyo, eh? Niwakumbushe kitu moja. Maandiko yanasema ya kwamba vyote ambavyo wako navyo ni vyako. Mbona anasema hivyo? Wewe ambaye hujaokoka, kuja umpende Bwana. Wewe ambaye unatembea katika njia mbaya mbaya, kuja umwabudu Bwana, kuja umpende Bwana, sababu hivyo ambavyo uko navyo, eh, ni vya wana wa Mungu. It is either ukuje umwabudu Bwana ama kuisha kwako kukawe kubaya. Hizo vitu zitaenda katika wana wa Mungu na utabaki bure, sikudanganyi. Ndiyo sababu.